Bana, what's popping, what's trending kwenye mitandao ya kijamii, habari kubwa kabisa ambayo imekuwa gumzo na hii haijawahi kuweza kutokea Bongo, kwa sababu kwa muda mrefu tumeweza kuona wasanii wa kike wanakuwa wakiweza kushindanishwa, hawaonyeshi kama kuna hali ya kuweza kutokea ama kuweza kufanya kazi ya pamoja. Mara nyingi inakuwa inatokea, inaonekana kwamba msanii huyu anakompewa na msanii huyu, na ni mara chache sana unaweza kuona wasanii hao wa kike kuweza kufanya collab za pamoja, ama wasanii kutokea kwa wakike hao kwa wao kuweza kuonekana kwamba wana appreciateana, yani kupeana heshima, labda huyu anafanya pia vizuri ama huyu pia yuko vizuri, na kwa namna moja ama nyingine alichokifanya Nandy siku ya leo basi ni miongoni mwa kitu kikubwa sana ambacho kimetrend, kwa sababu ameweza kutoa appreciation kwa wasanii wa kike ambao mara nyingi tumeweza kuona kama vile wanashindanishwa naye, yani watu ambao tunajua wanafanya vizuri na watu wanaweza kuongelea kwa namna moja ama nyingine kwamba huenda labda wana uwezo mkubwa kuliko Nandy, ama wanaweza kufanya vizuri kama Nandy, ama ndio hivyo kwa namna moja ama nyingine wanawakompea kwa jinsi ambavyo inaonekana jinsia zao ni za kike na mambo kama hayo. Leo hii Nandy ameingia kwenye trending baada ya kuweza kupost caption ambayo inaonekana kabisa iko wazi anakubali wasanii hawa ambao ameweza kuwatagi, ikiwemo Zuchu, ikiwemo Sarafina, Maua Sama pamoja na Abby Chams. Hii ni miongoni mwa post kubwa sana ambayo imekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii. By the way, Nandy ameposti tweet ambayo inasema kwamba anadhani ni muda wa wasanii wa kike kuwa top of the game na wanapindua meza. Haya ni maneno ambayo ameweza kuandika kwa herufi kubwa kabisa, na chini akasindikiza na caption anasema kwamba tagi msanii wako wa kike ambaye unaamini atawakilisha vyema nchi. Mimi naanza na hawa. Akamtagi Zuchu, Sarafina, Maua Sama, Abby Chams, akasema let's go girls, kwamba waende pamoja kuwakilisha nchi kimataifa au kwa namna moja ama nyingine. So hii ni miongoni mwa posti ambayo imekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi wanafahamu kwamba this time Nandy ni mama, kwa hiyo masuala ya muziki labda angeweza kuweka pembeni kidogo na vitu kama hivyo, ila huyu mpare yuko serious na game kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu anaonekana pia amekuwa mama, amekuwa pia kiakili na vitu kama hivyo. Kitendo cha kuweza kuwatagi kina Zuchu hapa ambao mara nyingi wameweza kuongelewa kama competitors wake ni kitu ambacho watu wengi wamependa kinoma noma. Hasa chini comment zimekuwa ni nyingi sana. Sijajua kwa upande wako wewe ni msanii gani labda unaweza kumtaja, tuambie pia kwenye comment section, au una maoni gani kuhusiana na kile ambacho Nandy amekifanya. Lakini chini nikaweza kuona comment ya kwanza kabisa ni ya Zuchu mwenyewe kutokea WCB Wasafi, amekuja kucomment hapa na kusema da, afaweka fau, afaweka fire fire. By the way, hii ni miongoni mwa comment ambayo imekuwa na maswali mengi sana kwa watu wengi. Watu wengi wameweza kuipenda kinoma noma, like kama zote, lakini pia Nandy akaweza kujibu na kusema kwamba Zuchu ni kuchinja tu, akamwekea fire fire, akamwambia go Zu Simba, kwamba endelea kwenda Zu Simba kwa namna moja ama nyingine. By the way, ikaonekana pia kipindi cha nyuma kulikuwa kunaongelewa story kwamba Zuchu na Nandy hawaelewani. Hii imeweka wazi kwamba hakuna tofauti yote kati ya Zuchu na Nandy, ndio maana kuna hali kama hii unaweza kuiona, wana comment kwenye page ya mwingine, wanafuatiliana kwa namna moja ama nyingine, ni kitu kizuri sana. So nikaweza kuona pia huku chini kuna comment nyingi sana za mashabiki wengi wakiwa wanaweza kusema wanatamani kuweza kuona collab kati ya Zuchu na Nandy, na kama nawe ni miongoni mwa hao watu pia ambao wanatamani kuweza kuona collab kati ya Zuchu na Nandy, gonga like kwenye video, utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini pia zaidi nikaweza kuona pia kuna comment hapa ya Sallam SK akisema kwamba fanyeni wimbo pamoja na hao waliowatagi, alafu akaika na emoji kucheka kinoma noma, amepata like nyingi sana. Na Nandy amekuja kumjibu Sallam SK akamwambia imeisha bosi, chagua siku na studio tumalize, kwamba yuko tayari kuweza kufanya ngoma na hawa watu wote ambao ameweza kuwatagi hapa juu, ni kwamba waweze kuchagua tu siku na studio, kwa sababu huyu pia ndo manager wa Zuchu, kwa hiyo ni rahisi kuweza kufanya collab kati ya Zuchu na Nandy. So anytime from now maybe tutegemee kuweza kuona collab ya Nandy na Zuchu, ni kitu kizuri. Lakini pia zaidi nikaweza kuona comment nyingine huku juu ya Abby Chams akiwa anasema yes sir, alafu pia Nandy akamjibu akamwambia our vocalist, tunafahamu kuhusiana na uwezo wa Abby Chams kwenye vocal ni mkali kinoma noma. Tumeweza kuona juzi collab yake na Harmonize Closer, lakini pia tumeweza kuona collab nyingine hii ambayo imeweza kutoka na Leave Me Alone. So ni miongoni mwa ngoma ambazo Abby Chams amefanya unyama kinoma kwenye vocal na vitu kama hivyo. Lakini pia Hozo anasema achia dude lile. Na Nandy akamwambia pia bwana bwana mimi sitaki. Lakini pia nimeweza kuona kwa mashabiki wanasema kwamba wanatamani kuweza kuona collab ikiweza kutoka kati ya hawa wote. Lakini zaidi pia nimeona watu wengi wanamtagi sana Ruby. Wengi wanasema Ruby mbona amesaulika kwenye hii list? Ruby ni miongoni mwa wasanii ambao wana uwezo mkubwa kinoma noma. Watu wanasema kwamba Ruby ni miongoni mwa wasanii ambao ni wa kike wana uwezo mkubwa kinoma noma. Comment nyingi sana wanatamani kuweza kuona pia Ruby amewekwa kwenye hii list. Lakini kuna huyu ambaye anaitwa Siska Silvano anasema kwamba mtoe Zuchu, yeye yupo kwenye upande wa kiume kama alivyosema. By the way, na kukumbusha nyuma kidogo, Zuchu aliwahi kusema hapa siku za karibuni kwamba yeye anajihisi kwamba anahitaji kuwa kwenye ligi ya wasanii wa kiume, kwa sababu kwa wasanii wa kike haoni kama kuna competition ya kucompete na wasanii wa kike kama ambavyo tunajua wasanii wa kike wanaofanya vizuri. Yeye anaona kama uwezo wake anatakiwa kuweza kushindanishwa na wasanii wa kiume. Ndio maana ukiona hata this time this week wasanii wengi wa kiume wameweza kutoa double release na Zuchu naye ametoa double release. Tumeweza kuona Harmonize ametoa double release, tumeweza kuona Alikiba ametoa double release na Zuchu naye ametoa double release, na today tunavyoongea pia Diamond ameweza kushirikishwa kwenye ngoma mbili. Kwa unaweza kuona kabisa kuna Competition ambayo Zuchu ameingia ni tofauti na ligi ambayo ya wasichana wa kike na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna shabiki kuko anasema haya Zuchu aweze kutolewa kwenye hiyo competition ya wasanii wa kike apelekwe kwenye ligi ya wa kiume na vitu kama hivyo. Lakini pia zaidi nimeweza kuona watu wengi ambao wanamsifia Nandy, wanasema kwamba kile ambacho amekifanya ni appreciation kubwa sana, kwani ni mara chache kwa wasanii wa kike kuweza kupeana heshima wao kwa wao, na ni kitu kikubwa sana, na sio tu Bongo, mpaka nje ya Bongo. By the way, tumeweza kuona hata J. Cole anaweza kuongelea kwamba kuna wasanii wa kike ambao hawapendani, yani hiyo inaonekana ni spiritual kabisa, kuna kitu ambacho kiko ndani kwa ndani kwa wanawake wenyewe, yani kama wakikutana, yani wanaonana kama yani huyu akipata nafasi kama vile mwenzake hastahili kupewa nafasi hiyo na vitu kama hivyo. Ni mara chache sana unakuta wanaelewana kwa namna moja ama nyingine. So hii ni miongoni mwa story kubwa sana ambayo imetrend. Nashuka chini down kwenye comment section kusoma baadhi ya comment, na pia unaweza kutochia comment yako, utakuwa umeweza kutisha kinoma noma. Kuna huyu hapa nimeweza kuona shabiki anasema huu ni upendo wa hali ya juu kwa wanawake kupendana kuliko kugombanishwa. Asante Nandy, huu ndo ukomavu na umeweza kuonyesha jinsi gani ambavyo umekuwa kwenye game. Lakini pia huyu hapa akasema umemwacha wapi Queen mwenyewe Ruby, tunahitaji kuweza kumuona Ruby. Lakini pia wengine anasema kuna Gigy Money, Malkia Karen, lakini pia Isha Mashauzi anamwambia wewe na Ruby umemwachaje Ruby tena au mna ugomvi? Na kweli. Mwingine anasema kipenzi changu jamani, anaimba sana udada Ruby, nataka kuweza kumuona kwenye list. Lakini pia mwingine anasema umemsahau dada yetu Ruby. By the way, ukiangalia vizuri kwenye hii list watu wengi wameweza kutamani kuweza kumuona Ruby kwa kuwa hajaweza kutagiwa kwenye hii list. Lakini pia kuna huyu hapa ambaye anasema inabidi pia awepo Anjella kutoka Konde Gang. Huyu mwingine anasema sijaweza kumuona Rosaria, anahitajika kwenye hiyo list. Huyu mwingine anasema Rosaria Ambalulu pia anatakiwa kuwekwa kwenye hii list. Huyu mwingine anasema napenda sana kuweza kuona jinsi ambavyo mmekuwa sasa hivi. Mimi Mars msimsahau, pia anafanya vizuri. Wengine wanasema wasanii wengi wa kike mkiungana mtafanya vizuri sana, wasanii wa kiume wanaungana kila siku, nimeipenda sana hii. Huyu mwingine anapongeza sana Nandy kwa kuweza kufanya kitu kama hichi. Huyu mwingine hapa anasema kwamba itapendeza sana mkiweza kuungana kwa sababu mara nyingi tumeweza kuona wasanii wa kiume wanaungana. By the way, comments zimekuwa ni nyingi kinoma noma. Kila mtu amekuwa akitoa comment yake kwa namna tofauti kutokana na kile ambacho amekifanya Nandy. Personally ni kitu ambacho nakiona kina wigo mpana kwenye sanaa na tasnia kwa ujumla, kwa sababu mara nyingi wamekuwa wakiweza kutumika wasanii kama kwa ajili ya kuweza kutengenezea bifu, kuweza kucompete, kuwafanya waweze kushindanishwa. Huyu katoa ngoma hii, huyu kaimba na msanii huyu, huyu kaimba na msanii huyu, lakini tunaona mara nyingi wasanii hawawezi kuungana wao kwa wao kufanya collaboration. Kwa hiyo moja ya impact kubwa ambayo itapatikana baada ya wasanii hawa kuwa na umoja kama hivi, kuweza kupeana appreciation, kukubaliana kwamba kuna huyu anafanya vizuri, kuna moja mara nyingine itarahisisha pia kuweza kufanya hao kuweza kufanya collab za wao kwa wao, ama kuweza kusapotiana kazi zao wao kwa wao, kwa sababu tunaweza kuona wasanii wa kiume kipindi cha nyuma hapo, ukiangalia vizuri kina Jux wanafanya kazi na wasanii wote wa kiume, ukiangalia vizuri wakina Marioo wanafanya kazi na wasanii wote wa kiume. Kwa hiyo kwa upande wa wasanii wa kike unakuta msanii kama Nandy anafanya kazi na baadhi ya wasanii wa kike na wasanii wengine wa kiume anakuwa na wasanii wengine wa kike anakuwa afanya nao kazi kumrazi. Kwa hiyo all in all tunaweza kuona ni revolution kubwa kwa wasanii wa kike kuweza kuungana na kufanya kazi pamoja. Kwa upande wangu nadhani ni maoni mazuri sana kwa Nandy kuweza kufanya alichokifanya. Kwa upande wako sijui una maoni gani? Mtu achie maoni yako hapo chini below kwenye comment section. Gonga like kwenye video, subscribe channel hizi kama bado, pia usahau ku turn on notification kama bado, utakuwa umeweza kutisha kinoma noma. I go by the name Stefano Tem all the way from Tanzania 255. Shout out to my producer director MK. For now sina la ziada. Till next time, bye bye. Ciao.